Shikamoo. Naomba msaada.
Usiombe hela. Mwambie atununulie chakula, mimi njaa inaniuma.
Basi ongea wewe. Wewe unajua kuongea. Mwambie basi akupe na macho uone. Sasa kuanzia leo sitaki uniambie unipeleke wapi, sijui kwenye kuomba kwako sitaki, umenielewa? Na utakuwa uoni miaka 100 kwa sababu jeuri.
Shh, nyamaza. Usiutumie ulimi wako vibaya mbele ya mama yako aliyekufunza kuongea. Unapotaka kuongea au kufanya chochote juu ya mama yako, kwanza jiulize, kwa nini kaitwa mama? Mama ndiye mwenye pendo la dhati kuliko wanawake wote duniani.
Kwani nikikosa mama sintapata marafiki?
Ni kweli utapata marafiki wa kike au wa kiume, mashosti, magirlfriend, maboyfriend, lakini watakuacha. Ila mama hakuachi kamwe. Mama hachoshwi na mapungufu ya mwanae. Watu wengi watakuchukia vile ulivyo na kasoro au dosari nyingi. Kama hivyo unatembea na mama yako kipofu, mnapita mnaombaomba, mama analalamika hajala. Usizungumze kauli mbaya wala usiangalie watu wanasemaje, na wengine watakudharau hata kukuona mjinga na mpumbavu. Hata pia wengine watakuchoka, lakini mama mwenye pendo la dhati hakuchoki kamwe. Mama haoni shida kulea mtoto mwenye ulemavu wowote ule, awe kichaa au mwenye magonjwa ya kutisha kama ukoma, upele, ukimwi. Mama yeye atakukumbatia tu, kwani haoni shida kamwe. Mama haoni shida kuchana upande wa kanga yake ili amstiri mwanae. Mama haoni shida kukanyaga maji machafu, miba wala tope wewe ukiwa mgongoni, wala haoni shida kamwe. Mama yupo radhi asivae kanga, lakini amchanie mwanae kwa ajili ya nepi. Mama haoni tabu kusikia baridi ila kustiri wewe. Yupo radhi asijifunike ili akukinge wewe na homa, wala haoni tabu kamwe. Mama yupo radhi alale na kushinda njaa, lakini hakikishe mwanae amekula. Tena yupo radhi akae macho mpaka hakikishe mwanae amelala. Mama haoni shida kamwe. Mama yupo radhi kumkinga mwanae na hatari. Ni afadhali aumie yeye kuliko mwanae tena. Yupo radhi kumtetea mwanae hata kama kosa amefanya yeye, wala haoni tabu kamwe. Je, anafaidika na nini kutoka kwako? Mama anajivunia nini juu yako? Au malipo ni kumdharau kwa kuwa umeshajua dunia? Umeshajua wanaume au wanawake Unapata wapi ujasiri wa kupishana na mama yako? Au kwa kuwa kipofu? We una macho. Kumbuka alikulea yeye mpaka umekuwa mkubwa. Leo hii unamdharau mama yako kwa kuwa kipofu. Walio yatima wanatamani kuwaona mama zao hata kama wangekuwa walemavu au wagonjwa, lakini ni mama tu. Wewe uliye na mama unajivunia nini? Mthamini na mheshimu mama. Ukiona imefikia hatua anamtupa mwanaye wa kumzaa, ni matokeo ya dunia inayomzunguka, kutokuona umuhimu wa mama. Lakini hakuna ajuaye uchungu wa mwana bali mama pekee. Usimfananishe mama na watu wa kawaida, kama vile unavyonichukulia mimi kuwa wanapita barabarani unaniomba pesa. Kuwa makini mdogo wangu.